Haina wenge haina pepe, daka kume dami kese, nduki nduki moshi cheche, piga drift wakomeshe, funga mkanda ndo uendeshe, huo mziki ndo kasheshe, teza mnyama somo kweche, hata sheli hailiwese. Wesikiliza Wasafi, the switch na real omi, Ray Amiga yupo kati, shinda gari, let's get it on.
Nataka kusikia kelele kwa Rayvanny.
Yaani ami hazitoshi hizo kelele jamani, wanachuo, make some noise kwa Rayvanny.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Ndio shangwe tunaiongelea hiyo.
So Vanny Boy, sogea hapa. Tunapaita chumba cha sindano, au sio?
Yeah man. Yaani kitu cha kijani kinang'aa huku tracksuit full. Eh bwana, kuna watu wanataka kuongea na wewe Rayvanny, tuko na wanachuo hapa.
Oh yeah?
Kuna mengi sana nataka kushare na wewe, so inabidi wasikilize hivi kidogo.
Yeah, sure.
E bwana, mambo vipi Blai?
Inakuwa poa mwanangu kabisa.
Mi bwana naitwa Isaac, nasoma FM. Nilikuwa nauliza kwa mfano sasa hivi inatokea unaambiwa maybe wame lebo ya Wasafi, lebo gani nyingine ambayo unahisi unaweza ukaenda?
Before sijaongea chochote, Vanny Boy, Wasafi for life baby.
Eh bwana, kuna mwingine hapa pia naye ana swali lake.
Lakini pia ngoja nikujibu swali lako. Kwanza niseme nashukuru sana management yangu Wasafi. Namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sehemu niliyofika. Kiamua kuwa na label, naweza nikawa na label hata 5. So there is no any way yet nitoke Wasafi niende kuwa chini ya label. Labda niwe na label 10 zingine.
Na swali moja kwamba brother, sisi tumekujua kutokana na mziki na tunajua maisha yako yote unaendesha kutokana na mziki. Sasa in case leo hii unaambiwa Rayvanny au wewe mwenyewe unaamua kustop kufanya mziki, utafanya issue gani ambayo utakuwa bado upo confidence na utaendelea kuingiza kipato kama kawaida ukiachana na mziki yani?
Okay, before tujaendelea, mi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kufanya biashara hata before sijaanza kuimba. Nishafanyaga mambo ya kwenye vibanda hivi vya simu hivi, wakaniibiaga mtaji wangu before sijatoka. Nishajaribu jaribu vitu vingi, nishafunguaga saluni before sijatoka. So baada ya kuanza kupata hela, kuna vitu vingi ambazo mimi nilikuwa naviwekeza nafanya. So ukiniona naimba nafanyaje, jua kwamba kuna vitu vingine ambavyo nafanya na vinaniingizia kipato. You got my point? Nafanya na vinaniingizia kipato. So nikisema hata nilale ndani, naweza nikalala ndani, lakini kiukweli kulala ndani siwezi kwa sababu mimi muziki upo kwenye damu yani, so siwezi kuacha kuimba yeah.
Oyo.